Na mtazamaji, waziri wa utalii Penina Malonza awaongoza Wakenya kuzuru na kununua vitabu kwenye maktaba kubwa zaidi kwenye meli ya kifahari iliyotia nanga katika bandari ya Mombasa. Na kwamba meli hiyo Logos Hope ilifungua milango yake rasmi jana jioni kwa umma na kuwapatia fursa Wakenya kujionea zaidi ya vitabu 5,000 vyenye maudhui tofauti. Isitoshe, raia 370 kutoka mataifa 70 duniani walioko ndani ya meli hiyo pia walipata nafasi ya kukutana na Wakenya huku wakijiburudisha kwa muziki. Waziri Malonza na viongozi mbalimbali walikiri kuwa sekta ya utalii wa meli imepiga hatua kubwa na kusisitiza kuwa kuna haja ya mikakati zaidi kuwekwa. Wakati huo viongozi hao pamoja na wananchi waliozuru maktaba hiyo waliwataka Wakenya kutumia siku 45.
Pandemic, it generated over 154 billion US dollars and catered to nearly 30 million passengers. Today's cruise goers are digitally savvy, and we are ready to meet them.
To be able to ensure that the national government can be able to provide visa-free movement. That means no payment for the crew, and not just this particular vessel, but any other cruise ship that is going to be able to berth in Mombasa.
Zoea kuketi na kuzungumza, hatusomi sana, lakini hii ni fursa nzuri ya kuweza kurejea katika hali ya kusoma.
Acquiring knowledge is a vital part of a person's development and lays the foundation for opportunities and success in life.